Na sio unachokipenda wewe lazima na wengine wapende hicho hicho. Na ndio maana inafikia mahala hata ukiwatambulisha wenzako, jamani huyu shemeji yenu, baadaye wanajiuliza kapenda nini baba? Kama hao ni mjanja mzima, lakini ukiulizwa wewe unasema acha kabisa, acha. Ndio utaratibu namna ulivyo. Kwa hivyo yeye sifa alizozitanguliza ametanguliza sifa za kimaumbile, na akasema sifa ya kwanza ya mwanamke anayefaa kuwa mke wa mtu ni atwaluhunna idha qamat, ni mrefu akisimama. Lakini hiyo ni choice yake, sio kama wafupi hawafai kuwa wake za watu, la, yeye anachokipenda. Kwa sababu siku zote kuna mtu mwingine ukimletea mrefu anasema ehe, marhaba. Ukimletea mfupi akwambia huyo nini kama mtungi wa gesi. Mimi nataka yule mrefu. Lakini sifa ya pili, adhamuhunna idha qadat, akikaa sehemu unajua kabisa pale kakaa mtu yani kwenye kiti anajaa. Na hiyo kila mmoja ana la kwake. Kuna mtu mwingine ukimletea mnene anasema ehe, hapa ndio penyewe. Mwembamba anasema wa nini? Lakini mwingine anasema huyo huyo mwembamba mpaka anamta jina kisu cha mkunjo. Ni zote katika sifa tu. Lakini sifa ya mwisho, sifa ya tatu na ya mwisho kwa leo, ingawaje si kwa umuhimu, huyu mtafiti anasema ni asdaquhunna idha qalat, ni mkweli wao mwanamke akizungumza. Ndugu yangu, ukipata mwanamke mkweli mshukuru Mungu. Na mara nyingi huwa napenda sana kutoa agizo hili wanamume wenzangu, nenda kamfurahishe mkeo. Kila mmoja humu anajua mkewe anafurahi kwa namna gani. Kuna watu wanajua wake zao wanafurahi kwa chipsi mayai, chipsi kidari. Wengine wake zetu wanafurahi kwa kulipa ile Azam 2, kwa kuangalia zile nani zao. Sasa kamfurahishe mkeo kwa namna yote atakayofurahi. Ukimwona yuko katika kilele cha furaha, muulize, mke wangu mara ya mwisho kuniroga lini? Muulize hilo swali, mke wangu mara ya mwisho kuniroga lini? Akikwambia nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Januari, wallahi kama una udhu kachukue udhu, swali rakaa ngapi? 2. Mshukuru Mwenyezi Mungu kakupa mke bora, kasema ukweli wake. Lakini ukimuuliza hilo swali akikuletea majibu manne, mie nikuroge wewe kwa kutafuta nini? Sina muda mchafu, uwapo umepigwa tena na kitu kizito kichwani. Haiwezekani swali moja leo na majibu manne. Yeye aseme tu moja kwa moja akunjuke kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni siku fulani, ili wewe umshukuru Mungu. Na ndio maana inafikia mahala sisi, kama mtafanya utafiti, sijui nyie, lakini nimeshafanya huo utafiti, siku za Jumanne na Alhamisi kwa wanawake ni siku nzito sana. Unajua kwa sababu gani? Siku za marejesho hizo.